Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, karibu kwenye chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu, wenye lengo la kulitangaza neno la Mungu, neno la ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, sawa sawa na asemavyo maandiko. Siku ya leo tutakuwa tukiendelea kujifunza kutokea kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza, na leo tutakuwa tukiangazia kutokea ule mstari wa 47. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Kitu ambacho nataka tukione hapa ni moja ya jambo la msingi tunaona ni kwamba tunaona ushuhuda wa Filipo na unavyomvuta na unavyoweza kumleta Nathanieli kwa Kristo. Tunaona nini kinatokea baada ya Filipo kuwa amemshuhudia Nathanieli. Moja ya jambo linatokea ni kwamba ule ushuhuda unamvuta Nathanieli na kutamani kuja kwa Kristo na kutamani kuja kumuona Kristo. Na hiyo naweza tukaona na ni nafasi ya kila muamini. Kile ambacho tunakisikia au kile ambacho tunajifunza kutoka kwenye maandiko hakipaswi kuishia tu kwetu wenyewe, lakini moja ya kazi au moja ya wajibu ni kuona tunaweza kuwashuhudia watu wengine kuja kwa Kristo. Kile ambacho tumekifahamu kutoka kwa Kristo ni kama mbegu. Ile mbegu inapaswa kuzaa na baadaye kwenda kuzaa tena. Na kitu ambacho tunakiona sasa katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaona moja kazi ambayo tumeachiwa kama wana wa Mungu au wale ambao tunakuwa tumekwisha kumpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu ni kuendelea kuwavuta watu wengi zaidi kuja kwa Kristo. Neno la Mungu linasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo moja ya wajibu ambao unao, moja ya wajibu ambao kila muamini anapaswa kuwa nao au anapaswa kuutimiza ni kuweza kuwavuta watu wengi kwa Kristo. Haipaswi kuishia kwamba umeokoka, haipaswi kuishia kwamba unamjua Kristo, lakini inapaswa kwenda mbali zaidi, kuona wale waliokuwa karibu yetu kama vile ambavyo alifanya Filipo kwa Nathaniel, na sisi pia tunapaswa kuwavuta wengi kwa Kristo. Na sehemu ya mstari huu hiyo ya Yohana 1:47, neno Mungu asema, Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama Mwisraeli kweli kweli. Kitu ambacho nataka tuone moja ni kwamba Nathanieli alimfuata Kristo baada ya kuwa amesikia kile ambacho Kristo anakifanya au kile ambacho Kristo amekisema. Kwa hiyo mtu kumfuata Kristo itategemea sana kile ambacho anakuwa amekisikia au amekisikia kutoka kwa Kristo. Neno la Mungu anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kitu ambacho kitamfanya mtu amfuate Kristo itategemea kama amepata nafasi ya kusikia. Kwa hiyo ni wajibu wako kufanya watu kusikia habari za Kristo. Watu wengi wanafuata vitu kwa sababu wamevisikia. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo itamfanya mtu amfuate Kristo au mtu amfuate Kristo ni ikiwa atapata nafasi ya kusikia. Hivyo ndio maana nimesema hapo mwanzo ya kwamba unahitaji sana kubeba nafasi ya kushuhudia wengine, lakini pia kuwaeleza habari za Kristo au kuwaelekeza watu wengi kwa Kristo. Na tunaona hapa neno la Mungu linasema Mwisraeli kweli kweli. Na neno la Mungu linajaribu kutuonesha kwamba anasema alikuwa Mwisraeli kweli kweli na wala hakuwa na hila ndani yake. Hapa kitu ambacho kinajaribu kuweka ambacho Kristo alikuwa anajaribu kukisema, moja ya jambo la msingi ambalo alikuwa anajaribu kulionyesha hapa ni kwamba Nathanieli alikuwa ni Mwisraeli kweli kweli ambaye alikuwa kweli kweli inamaanisha alikuwa ni mtu wa kweli, kwa maana ya kwamba juu ya kile ambacho alikuwa anakiamini, lakini pia juu ya kile ambacho hakuwa na udanganyifu au ujanja fulani au ujanja ujanja moyoni mwake, lakini au uongo au uovu wa namna yoyote. Lakini hapa anajaribu kuonyesha kwamba ukirudi kwa mstari nyuma, Yesu alikuwa anajaribu kuonyesha ukweli na juu ya yale maswali ambayo Nathanieli alikuwa nao juu ya Kristo au mtazamo ambao Nathanieli alikuwa nao juu ya Kristo ulikuwa haujabeba ubaya au haujabeba uongo au haujabeba wivu au husda ndani yake, lakini ilikuwa ni juu ya kile ambacho Nathanieli alikuwa amekisikia au kile ambacho alikuwa anakifahamu. Na Yesu alipoangalia moyo wa Nathanieli, kitu ambacho anakiona kutoka kwa Nathanieli, anasema huyu ni Mwisraeli kweli kweli na asiyekuwa na hila moyoni mwake. Na kitu ambacho nataka tukione kikiotendea mbele Kitu ambacho alifurahi ni ule uwazi ambao alikuwa nao Nathanieli na kile ambacho alikuwa anakitafuta kutoka kwa Kristo. Tuko kwa watu wengi ambao hawapendi kuwa wawazi juu ya yale ambayo wasioyafahamu, lakini kujaribu kuonyesha wanafahamu kila kitu au kuonyesha kwamba wanafahamu mambo fulani, lakini katika kuonyesha huko huwa wanaharibu. Kitu ambacho ni cha msingi kwa katika mwili wa Kristo au katika kujifunza au kwetu na kuendelea kujifunza. Moja ya jambo la msingi sana ni kukaa kwa neno la Kristo. Tunaona Nathanieli anamfuata Kristo kutaka kujua zaidi kuhusu yeye. Neno la Mungu linataja watu wanaita wana wa Beroya ambao walikuwa wakikaa wakitafuta maandiko na kutafuta maandiko na kutafuta maandiko na kujifunza. Tunaona katika majira haya tunaona nafasi ya kuwa na neno la Kristo, ya kukaa na kujifunza kutoka kwenye neno, kuweza kupata ukweli na kile ambacho Kristo anasema nini juu yako, lakini pia anasema nini juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza muda. Tunaona Nathanaeli aliacha vitu vyake akaenda kuwekeza muda kukaa na Kristo. Na sisi pia ni jambo la msingi sana, moja ya jambo ambalo kulifanya ni kutenga muda wa kukaa na neno la Kristo, na ni hakika litakupa nafasi ya kubadilika, lakini kukupa majibu ya yale maswali ambayo unayo juu ya neno la Kristo au ule mtazamo ambao unao juu ya neno la Kristo. Tunaona kiwa tutasoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 4. Neno la Mungu asema wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Moja ya kitu cha msingi ambacho nataka ukione kwenye huu mstari ni kwamba neno la Mungu anasema Nathanaeli alikuwa hana hila. Lakini tunaona moja ya kitu ambacho watu wanaweza wakitumia, wanaweza wakatumia hila katika kufanya yale mambo ambayo wanataka kuyafanya. Tunaona Yesu alipoangalia moyo wa Nathanaeli, moja ya kitu ambacho alijua Nathanaeli hakiko moyoni mwake, aliona hapakuwa na hila. Na hii tunaona ukisoma kitabu hiki wasema hii Mathayo 26 mstari wa 4, watu wanaweza wakatumia hila, wanaweza wakatumia uovu au wakatumia namna yote kujaribu kumkamata mtu au kutenda mambo kwa uovu. Lakini hapa anajaribu kutuonyesha, anasema kwamba wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Kwa hiyo tunapoona waandishi walikuwa wanapanga kumkamata Yesu, lakini hawakuwa na namna sahihi, hawakuwa na sababu, hawakuwa na sababu ambayo ingeweza kutosha kumkamata Yesu. Hivyo walitafuta hila au kutafuta kumkamata kwa hila, kwa maana ya kwamba kwa namna ya kawaida hapakuwa na sababu za kisheria au vitu ambavyo vilipaswa vingetumika kumkamata au kama amefanya kosa, lakini walitafuta vitu kadha wa kadha kutoka kwenye maneno yake, kutoka kwenye vile ambavyo maswali walikuwa wakimuuliza. Kwa kuna aina ya maswali ambayo alikuwa anamuuliza, lakini yalikuwa yamejaa hila nyuma yake. Hayakuwa maswali ambayo yalikuwa ni maswali mazuri au yenye nia nzuri nyuma yake. Hivyo kitu ambacho nataka tukione hapa ni kwamba kuna watu wengine wanatafuta kufanya vitu wanafanya kwa hila, au watu wengine wanatafuta kufanya mambo lakini wanafanya kwa hila. Moja ya jambo la msingi, kuna wengine pia wanakuja kanisani, wengine wanasikiliza ili tu kutafuta, au wengine wanasema kwa hila, kwamba maneno au mioyo yao inakuwa imejaa hila juu ya yale ambayo wanakuwa wanayatenda. Lakini kitu cha msingi ambacho nataka ujifunze kutoka kwa Kristo, lakini pia kitu ambacho nataka ujifunze kutoka ukiwa umemwamini Kristo, lakini pia unaishi hapa duniani. Tukiwa tutasoma kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Tunaona hapa alikuwa ni Kristo anazungumziwa. Neno la Mungu anasema yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake. Hii inajaribu kutuonesha jambo moja la msingi, ya kwamba tunaishi duniani. Ni kweli watu wengine wanafikiri maisha ni kutenda tu kwa hila, kuhakikisha unapata kitu wewe, kwa hata wakati mwingine watu wengine wakiwa wanaumia au wanateseka. Lakini swala si hivyo tu, ni kwamba tunamwona Kristo ambaye alikuwa ni mwanzilishi na mtimilifu wa imani yetu. Yeye aliweza kuishi hapa duniani. Neno la Mungu anasema yeye aliishi, yeye hakutenda dhambi moja. Kwa hiyo unaweza ukaishi duniani pasipo kutenda dhambi. Lakini mbili, nasema wala hila haikuonekana kinywani mwake. Maanake hila haikuonekana kwenye kinywa chake. Hivyo ukiwa umemwamini Kristo, kumpokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, moja ya kitu ambacho au moja ya uwezo ambao unaupokea kwa sababu Kristo yuko ndani yako ni kwamba moja ni kwamba utaweza kuishi pasipo kutenda dhambi, lakini pia cha pili, moja, hila haipaswi kuonekana kinywani mwako. Ikiwa haujampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unaweza bado ukawa unahangaika.
Katika kuishi maisha pasipo kutenda dhambi, lakini unaweza ukawa unaishi na ukiona hila kila wakati inaonekana kinywani mwako. Moja ya mtaji wa msingi sana ambao unahitaji ni kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii si tu kwamba itakuhakikishia uzima milele, lakini pia itakusaidia kuishi hapa duniani pasipo kutenda dhambi. Lakini mbili ni kwamba hila haitaonekana moyoni mwako wala kinywani mwako. Maana yake Kristo atakuja, atakusaidia, atakupa uwezo wa kutenda na kuweza kuwa kiumbe kipya, kuweza kuishi hapa duniani pasipo kutenda dhambi wala kutenda kwa hila, lakini pia kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Ikiwa hujampokea Kristo au hujawahi kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, au ulikwisha kumpokea Kristo ukarudi nyuma, moja ya jambo la msingi unahitaji kufanya maamuzi sahihi ni kumpokea Kristo. Na nitakupa nafasi hiyo ya kumpokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa uko tayari, unaweza ukafuatisha nami nyuma ya sala hii. Sema: asante Bwana Yesu kwa kufa kwa ajili ya dhambi zangu. Najua mimi ni mwenye dhambi, nahitaji msaada wako. Yesu, nakukaribisha maishani mwangu. Uwe Bwana juu ya maisha yangu, unioshe dhambi zangu na unifanye mtu mpya katika jina la Yesu. Amen. Ikiwa umekwisha kufuatisha sala hii, umempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Karibu kwenye familia ya waamini, tafuta sehemu uweze kujiunga na waamini wengine. Mungu akubariki sana.